Kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo ugaigai fulo mubashalala wala chezi mbali mvurugaji wa mambo uswahilini uswahilini aya aya uswahilini uswahilini aya aya.
Nyie fanyeni usafi, wanakuja raia wa kigeni hapa.
Ndio.
Hapa vitapigwa Vingereza, yes no well yes brace wa, yani ni vizungu tu. Sijajua wewe utaongea lugha gani. Hao mimi hao chwa shala.
我就辛苦的。
Aha. Chwa. Awacha. Wewe.
I'm a lot of loss of.
Hey.
Ankari.
Hey.
Ndio tayari hapa.
Tayari. Mungu wangu. Yaani nimeupata msiba bure bure. Sijatumia hata gharama ya kuhudumia hospitali na hela juu. Hai. Oya we, uko shapu. Mzee wangu.
Tulia sasa.
Hela iko wapi?
Sikiza, hapa sio hela.
Hmm?
Hapa nimekuja na marehemu.
Mm. Marehemu.
Maiti iko ndani hapo. Sawa, tulia sasa.
Maiti.
Usiwaruke, tulia. Nani? Sonia? Shuka we, shuka sasa.
Marehemu ndo yupi sasa?
Ah, si huyu wa nyuma na wewe.
So huyo dada.
Au huyu ni mume wake. Shuka Sonia. Njoo dada.
Bwana mzigo unao kweli.
Hii hapa tumeona noma kuchukua kilukuu, sio kila mtu ajue. Ndio maana tumechukua taratibu hapo kuchukua kwenye taxi, mimi nimekaa naye hapa nyuma. Umesikia?
Ah, wewe sasa hivi umekuwa na roho ngumu sana.
Kwenye hela mimi ndugu yangu uniache. Dada, huyu ndo rafiki yangu ambaye msiba wote tutafanya kwenye nyumba hii hapa eh. Ndio mwenye nyumba huyo.
Shikamoo. Ah, salama.
Mdogo.
Sasa mie kama maiti niko tayari, mtachagua kama mnanizika Kinondoni au tunaenda Ilala au ni wapi?
Sikia. Hebu rudi kwanza, rudi kwanza. Acha kuwaruka, umesikia?
Nitulie.
Tulia.
Sijawahi kuona maiti mwenzio, sijawahi kuona, natetemeka yani, naongea na wewe naogopa mzee, najikaza.
Jikaze, si.
Hii hali sio ya kawaida.
Hiyo nguo nimemvisha mimi na nimekaa naye nyuma hapo vizuri tu.
Acha bana,
Lazima uwe na roho ya kijasiri.
wa kiume huyo.
Mwanaume huyo, mwanaume mwenzetu, kidume kimeondoka, kimekata kamba. So tunafanyaje?
Sasa mimi nachoona chumba, mimi naona hapo mchukue muingize kwa kina Mambwende.
Huyu tunamia anakaa chumba gani?
Pale tumekubali. Tumekubali vizuri sana. Lakini kila ninapojaribu kuchunguza katika akili zangu nawaza hiyo picha tutapata wapi?
Naam.
Yaani mpaka huyo mtu awekwe X, alafu twende tukachangishe kila sehemu tupate pesa kweli, kama wazo la Mkojani pamoja na Samofi waliokuwa nao.
Aha. Labda nikwambie kitu kimoja tu ambacho wewe ufahamu.
Ndio.
Kuna vyanzo vingi vya kupata picha. There are so many sources of getting picha.
Yep. Nakuelewa. Siku hizi unajua nazidi kukaa na wewe, Kiingereza chako nakielewa elewa kwa mbali sana.
Waswahili wanasema ukikaa karibu na mahakama lazima ujue sheria.
Okay.
So nataka unielewe. Let me explain this. Picha zipo sehemu tofauti tofauti. Kuna Facebook.
Yeah.
Unaweza ukapata picha aina yoyote ya mtu yoyote. Kuna Instagram. Sasa hivi kuna mtandao mwingine umeongezeka unaitwa TikTok. Sema TikTok.
TikTok.
TikTok, yes.
Yeah.
Hizo sehemu zote au hivyo vyanzo vyote vya mitandao ya kijamii tunaweza tukapata picha kiwepesi zaidi in order to kusambaza hizo picha.
Oh, wow. Yeah. Una mawazo mazuri.
Yes.
Unajua kuna wakati mwingine Mambwende ninachokiamini ni kama vile labda wewe punguani, mimi ndo kidogo nina akili timamu. Lakini kumbe na wewe kuna utimamu kidogo ndani yake.
Mambwende.
Ah, kwangu
Chagua moja kwa kwako, kwa kina Mambwende.
hela sinatoka kwangu, weka kwangu
Sawa, hela nayo sister hapa.
hela unayo wewe, kama tulivyoongea
Tukimaliza taratibu za mazishi tunachukua hela yetu.
tunachukua ile yetu vizuri kabisa.
Okay, fresh. Yaani utulie, niamini mimi.
Okay, sawa.
Baba tutakuongea naye.
Sasa mimi ninachoona wewe kama rafiki yangu,
Tunafanyaje? Njoo kwanza. Nikwambie kitu kimoja, nikwambie kesho kwamba hii maiti ishaanza kuharibika. Tunatakiwa tuistiri mapema.
Nasikia harufu ndio yeye huyo.
Yenyewe. Sikia kama una nini perfume hapa tupulizie pulizie.
Aha. Hebu ngoja, mimi sijui kuiona live.
Hiyo hapo ngoma sababu kujifunzia ndio hiyo ndugu yangu. Au jifunzie tu raia kigeni unajifunza nao hapo. Unasikia bwana?
Kafunga mlango. Oh jamani. Hey. Hey.
Nini?
Unafunga mlango wa nini?
Nini bwana wewe?
Sasa unanifungia naye ndani nini?
Wewe pesa unataka lakini unawaruka sana. Nini sasa?
Sasa kwani unanifungia naye mlango?
Kila mtu ajue. Kila mtu ajue. Mbona mimi nimekaa naye hapa?
Sio jambo zuri hilo.
Huyu umeshaanza kunichanganya na wewe bwana. Wewe unaanza kunichanganya.
Unanichanganya pia. Sijakaa vizuri, umefunga mlango, gari ikiondoka.
Wewe pesa unaitaka lakini mwenyewe akili yako haijakaa sawa. Umesikia? Sasa nataka kila mtu ajue. Na tulia dada, namjua.
Unachanganyikiwa. Yaani, nasikia uchungu.
Uchungu upi Mkojani? Uraia wa kigeni asichukue uchungu mwenye mpenzi wake usikie wewe.
Tulia, tunatia ugumu wa kazi, hela iwe nyingi. We kwa akili yako mimi niogope maiti ya kijinga hiyo?
Unaharibu.
Huyo hata mkinipa nkae naye wiki anatulia, ongei huyo.
Unaharibu hapo.
Hapo na alipo. Hai! Hai, tunamshusha.
Ndio dada. Sawa. Umesikia, relax. Sawa.
Changanyikiwe kidogo. Twende twende mzee, twenzetu twenzetu baba.
Tulia. Weka mgongo nikutishe.
Mimi nilikuwa nafikiria zaidi. Picha tungezitoa sana sana Facebook. Kwa sababu Facebook kule kuna wakati mwingine mtu anatuma hata kama yuko wapi huko mkoani na vitu vingine. Watu wa Instagram wao mara nyingi sana wako huko Dar es Salaam. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wazo langu lilokuwa nalo ni kwamba tukienda kwenye Facebook,
Samani. Kwa Instagram, watu wa Instagram wengi wako Dar es Salaam.
Wewe wengi Dar es Salaam, si unajua mtandao unakula hela sana.
Okay.
Kwa hiyo sasa mwisho wa siku mtengea anakuwa anakimbia, lakini ndo mtandao mzuri.
Sasa na mimi akili yangu kwamba Facebook kwa sasa hivi wanatumia sana mabeki tatu, wanaotumia sana watu wa huku mjini.
Hapo. Hao mabeki tatu ndo vizuri kwa sababu watakuwa hawana muda wa kutembea mtaani. Wao wanajifungiaga ndani tu.
Tuje sasa, umechukua picha beki tatu yuko Mbeya, alafu huyo beki tatu huyo huyo anaishi huku Dar es Salaam, amekuja kufanya kazi. Uone kama itatuletea madhara?
Hakuna kitu kama hiko. Alafu sikao kitu kimoja. Mpiganaji mzuri ni yule asiyodharau silaha yake, maana uwanja wa vita si wa raha wala kicheko. Ushaelewa vizuri? Wewe kama kweli mpiganaji usiogope kupambana kwa ajili ya maisha yako. Wewe unafikiri beki tatu atakwambia kitu gani bwana? Beki tatu ni wa watu ambao sisi tunawaweza bwana. Wewe nini bwana wewe? Unakuwa mwoga mwoga mambo ende kama mtoto wa kike.
Nimekuelewa. Wenyewe wanasema kwamba you use a common sense. Lakini kwenye hilo hilo jambo we have to be very makini within in order tusipate matatizo.
Nilikuwa nataka nikuulize hiyo ni order, sijui ni order maana yake ni nini? Kumbe maana yake ndio usipate matatizo.
In order ni tusipate matatizo.
Sasa hii picha ya demu unanionyesha mambo ende picha ya demu sasa kwani aliyekufa pale unaambiwa mwanamume, wewe unasema demu.
Huyu.
Kwa huyo hapo kutokana na mwili wake ulivyo. Na kuchanganua na yule demu wanayomzungumzia na hapo kama inaleta maana.
Okay.
Ya.
Sasa hapa haina shida. Kikubwa tu tusambaze mtaani.
Yani hapo unachotakiwa kwamba twende stationary tukasafishe, alafu tutembee mtaa kwa mtaa tuwaoneshe jamani huyu kafariki ndugu yetu.
Sikiliza bwana. Unachokisema hicho huo ni mzunguko. Cha msingi hapa tutumie simu tu, unamuoneshea bwana huyu amefariki. Na kwenye simu kuna application nyingi za kutia X. So umeelewa vizuri?
Application ni nini?
Application ni app. App ni kimnani kisimbuzi.
Kisumbuzi iko?
Kisimbuzi
Sawa, hiyo kisimee, kisimbu ng'ombe, wewe kama unaijua hiyo application sijui ndio kitu gani, basi weka hiyo X kwenye hiyo picha.
Haina shida, nitaweka X.
Basi sawa.
Haina tabu.
Tusichelewe sasa.
Tunachelewaje?
Weka.
Dada samahani. Hatufahamiani lakini matatizo ndo amefanya hatufahamiani. Anyway, kuna swala la pesa bado sijaelewa. Pesa inatoka katika mfungo gani? Na maiti tayari ushaileta hapa, alafu sina hata shilingi 10. Kuna mambo hapa ya kuni, kuna mambo hapa ya vibali.
Sikia Mkojani, hayo mambo tulishaongea mimi na wewe. Yaani wewe vitu kuhusu pesa, vitu vidogo dogo wote niulize mimi.
Nikuulize wewe kitu gani? Advance itoke unipewe langu yote.
Sasa lako mtu dada alishakwambia.
Maiti si nishapokea jamani.
Mpaka tuzike ndio anamaliza kila kitu.
Tunazikaje hapa? Kuna mambo ya chakula, kuna mambo ya kulipa huko makaburini na nini, hela natoa wapi?
Kaka sikia, mnavyoongea kwa nguvu hivi kila mtu anajua, atajua sasa kitu gani tunafanya.
Sasa ni kweli. Wewe umekubaliana naye bei gani?
Si ile hela nishakwambia.
Hela ipi aseme mwenyewe mmekubaliana?
Nini sasa aseme kitu gani Mkojani? Yaani
Nakujua.
Jamani,
wewe kwa njia hela sasa unaanza kuchanganyikiwa.
Jamani, kautweni mwili wenu. Mimi kwenye hela sitaki ujinga na uchoma ule kaba ni yani sitafuti kiongozi yoyote wa dini na uchoma ule katoeni.
Wa babu, hiyo michongo ya kike siku hizi sifanyi mwanangu. Sifanyi michongo ya kike. Wewe kama una dili la maana niambie, lakini mchongo mimi sifanyi. Aha. Ah, mimi huo sifanyi mwanangu, nimefanya dili nyingi sana lakini hiyo la kitoto hilo siwezi kulifanya mwanangu. Hebu ngoja ngoja.
Oye, oye, oye. We baba, we sikiliza bwana. We mbona kwa punguani? Ninasemaje ukipita sehemu salimia.
Kisheria ya Tanzania au kisheria ya maadili ya Afrika nzima, mtu yoyote unapomkuta njiani salimia, ili unapokutwa na matatizo yule ulomsalimia ndio akusaidie kiuwepesi zaidi.
Ah, yani kumbe kusalimia, ulivyoniambia salimia nikajua dawa ya kuchua. Umeelewa vizuri? Nikasema nani kaumia goti? Sikia. Mimi yule hata kama namfahamu simsalimii. Mimi simpendi yule. Kwa tukio lililotokea lile la kutupiga 150,000.
Chumvi, you have to forget it, you have to flash it. Flash.
Ni flash. Wewe TV utanigia wewe, deki utanigia wewe kuchomeka hiyo flash. Sikiliza bwana, mimi si flash chochote, bado nina dukuduku langu. Tuondoke.
Wewe sikiliza bwana. Tumshirikishe ule kwenye jambo letu hili ambalo tunataka tuzunguke mtaani
ili apate hela kijinga, si ndio?
Yule atatusaidia kwenye tagi ubavu. Mwakalie yule bwana.
Mwenye tagi ubavu.
Yaani kwa sasa hivi wenyewe wanakwambiaje kwa lugha ya kawaida ya mambo ya sweetheart, Tanzania sweetheart, tungemuita yule chibaba. Yaani tungemuita yule chibaba.
Sasa mimi nikwambie kitu kimoja. Katibu. Eti katibu.
Mambwende.
Mambwende. Mimi niseme kitu kimoja tu.
Ndio.
Wazo lako sio baya. Lakini tunakaa tunamshobokea, ila kiupande mwingine kweli anaweza katusaidia kwa sababu wale vibaba viwili vile Mkojani na Samofi wale sio kuamini sana wale.
Ndio.
Mambwende sio kuamini sana wale, kwa sababu ukiwaamini sana wanaweza katupiga. Kwa hiyo wanaweza akatudhulumu hela zote. Tukiwa na tagi ubavu ile pale lile tukaliambia wewe utakuwa upande wetu.
Yeah.
Inaweza ikawa safi.
Na kingine zaidi wenyewe wanakwambia hakuna kaburi la mjinga, hakuna kaburi la mjanja. Tunatakiwa tujishushe kwa kile kichibaba ili mambo yetu yaende kama tagi ubavu wetu.
Hebu sikia Mkojani. Wewe unataka kuharibu kila kitu.
Sikia sasa kaka,
Nani?
Mimi nimekaa katikati ya sheria.
sauti.
Sonia, sikia. Wewe niachie mimi.
Sonia. Sikuachii Sonia, niachie mimi. Nijue umetoa bei gani?
Mkojani tulishaongea hayo mambo.
Okay. Chatu. Sikuamini. Kwa nini unatatarika mzee?
Wewe ushapokea maiti ndani. Swala lilobaki hapa ni kwenda kuzika. Haya, tutafute mpango wa wachimbaji makaburi tujue anataka kiasi gani. Wewe niambie mimi, mimi nitatoa hiyo hela.
Hamziki ile maiti bila langu. Bei gani mmekubaliana?
Nimekubaliana naye milioni 3.
Toba. Kwenye tatu unaleta moja.
Tumalize kwanza.
Yaani kwenye milioni 3 unaniambia milioni 1.
Mkojani, tumalize kwanza jambo.
Hatuwezi kumaliza wakati mwili uko ndani.
Tumstiri, pesa zinazungumzika. Tumstiri kwanza marehemu.
Pesa iweze kuzungumza dada, sikiliza. Iteni ile teksi yenu, toeni mwili, pelekeni Amana, Muhimbili au sehemu yoyote kwenye hospitali muhifadhi.
Ili iweje?
Sitaki dili.
Ili iweje?
Haiwezekani uchukue milioni 2.5 nyumba yangu.
Lakini inaniuma sana. Unajua mimi mjumbe alivyonigia 60,000 siku ile, bora ningeenda kunywea bia ile 60,000. Lakini mjumbe kanigia 60,000 vizuri, kipumbavu tu nikaiba na 90 yako kwako ikawa 150,000 nampelekea mjinga akachukua saizi kakaa pale. Ka relax, kala mivitu vya bidikodiko mifuta naona kama kanenepa shavu moja, umeona eh? Lakini sio mbaya. Twende tukajaribu kumsaidia.
UGAIGAI, Yeah.
Haina shida.
UGAIGAI, Lo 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 lo.
Hey! Oya dogo vipi?
Dogo? Nani dogo?
Wewe dogo tu bwana. Sio kama tunashinda shinda na wewe mdagero anacheza na wewe ukaona kama wewe ni mkubwa kuliko sisi. Sisi ni watu wa dhamani. Ndio maana unasikia sura ya babu, sura ya babu, sura imeenda eji hiyo. Unaposikia chumvi nyingi, chumvi nyingi, tafsiri yake nimekula chumvi nyingi sana.
Yaani Waingereza wanakwambia age go without constitution. Yaani umri unaenda bila kuzeeka.
Sikilizeni. Yale mambo yaliyotokea siku ile yameshapita. Kama hamna mchongo wa maana chekecheni, sivyo nitampiga mtu mama mabao.
Yaani iko hivi, sio kama tumekuja kwa shari.
Yes.
Tumekuja kwenye mchongo, kwenye dili, mpango maalum wa kupata pesa.
Na labda tukwambie tu kuhusu hilo swala ambalo umelisema si maswala si 150,000, 150,000. Flash it.
Yeah.
Forget it.
Wajinga sisi. Sisi ndio wajinga. Tumetafuta kwa nguvu, tumeleta kwa demu wako, kumbe unachukua wewe. Wajinga sisi.
Tumekuja na mchongo ambao utatuingizia hela sote sisi. Yes. Mchongo wenyewe ni huu hapa.
Hasa ndo nini?
Do you see the man in the photo?
Picha ya marehemu.
Yes.
Hivi nyie mna akili kweli?
Tusingekuwa na akili tusingesimama pale kuona huyu ndugu yetu na mtu ambaye anaonekana yuko timamu. Tukatoka kule tukaja hapa, lengo kushirikiana.
Na kitu ambacho hujui ndugu yetu, tunakushirikisha wewe kwenye huu mchongo. In order tu mambo yaende sawa without dhuluma.
Na kazi hii unaipata bwana mkubwa kwa sababu ya mwili wako, sio kwa sababu una akili sana. Yaani kutokana tu wewe umekomaa komaa, tunaogopa kudhulumiwa na sisi katika vipengele vyetu.
Of course ndio.
Yaani dili hilo ndo mnaniambia mimi nikalifanya wewe? Sikiza wewe Mwajuma na Hanifa. Chezi madili ya kijinga. Tunaelewana?
Chado. Yaani iko hivi, kuna dada mmoja amekuja pale nyumbani kwetu. Amekutana na Samofi. Kwa sababu mchongo tuko sisi, Mkojani na Samofi naye yupo.
Samofi?
Samofi.
Samofi yupo kwenye mchongo huu?
Yeah.
Mbona mimi hajanipigia?
Sasa mpaka kupigia simu ndio mambo mengine unakuona unategemea kupigiwa simu na kufana njaa.
Tuone hiyo picha, tuone hiyo picha. Yeah. Tuone. Sasa mchongo kama yupo Samofi, mchongo hela nyingi. Una shilingi ngapi mchongo?
Wewe sikia bwana. Wewe swala la shilingi ngapi sasa huko usiende. Kwa sababu gani? Mchongo wa milioni 1 kitu umepewa watu hao wanne. Ila wewe utasimama katika kipengele chetu sisi, mimi na huyu. Tutachangisha nyumba mpaka nyumba, mtu mpaka mtu. Tutakachokipata tunakula peke yetu. Tukienda kwa tunaambia jamani majina yametoka mawili tu kuna shilingi 3,500 basi.
Yaani kwa kifupi, yani kama alivyokuambia ndugu yangu, hela utakopatikana tutabonjoa watu hawa three peoples.
Yeah.
Afu mbona kana namjua huyu? Huyo mchizi mbona kana namjua kwenye picha?
Wewe unamjua wapi? Acha kushobokea watu usiowajua basi na wewe basi usiseme ndugu yako bure hapa.
Nyie mmemsahau huyu. Mchizi ile siku tumekamatwa kule kituo cha polisi, huyu si ndo alikuwa nyapala kule. Alikuwa na kigodoro nini analala kwa sababu nyie mliniacha naye huyu.
Ah, ni huyo ni kweli inawezekana. Mimi nilikuwa naona kitu kimoja jamani, kama ndo huyo kweli, ndo kinyapala yule. Si ndio mnasema nyapala? Achaneni nayo. Tutafute picha nyingine tuweke X.
Ah, unajua kisheria zaidi au ukienda kimambo ya polisi. Polisi mtu akishaka mabusu ni ngumu kutoka.
Wewe mbona umetoka?
Ah, huyo hawezi kutoka. Kesi yake ilikuwa kubwa sana. Yaani huyo kama hajapigwa miaka 30 basi maisha jela.
Ah, basi kama hivyo ni sawa.
Melenga hii picha hii. Naenda.
2.5 blame. Wewe acha kujifanya unajua hela na ujinga wako.
Nini mimi sina nimeleta dili?
Ulete dili sasa ndio nidhurumu milioni 2.5.
Sikia nikwambie kaka. Mimi nahisi hamna haja ya ugomvi. Cha msingi tafuteni hao viongozi wa dini. Wakishafika pale nitakuita wewe na Samofi. Nitakabidhi hela yenu.
Sawa. Hiyo hapa sasa limeisha. Kuna nini sasa hapa? Hapa hakuna UGAIGAI.
Kwani kuna kingine?
Kingine dadangu sikia. Mimi unipe namba yako ya simu.
Acha kujilimba. Ya nini?
Kama nina maongezi naye mwenyewe private tunaongea jamani.
Unajilimbwasa hiyo.
Sio kujilimbwasa bwana.
Yaani wewe unashindwa kujikaza. Vitu vidogo kabisa unashindwa kujikaza.
Wewe dada sikiliza.
Unajua marehemu kafa na nini?
Afe na yellow fever na kitu gani kingine?
Yelo. Yeye alikuwa mumewe.
Samofi, muda unaenda.
Naam dadangu. Sawa, wewe ilishaisha.
Katafuteni hao viongozi wa dini.
Sisi tukishapatana tu basi ujue mume wako kazikwa.
Nini sasa?
Subiri kidogo, subiri kidogo.
Tusubiri nini?
Ah, mimi nilikuwa nina wazo. Unajua mzee, mimi nina mapepo ya pesa. Naijua pesa inapatikana wapi.
Ndio.
Najua sehemu gani ambapo watu hawana roho mbaya ya kutoa mchango. Ushaelewa? Huku tusiende. Turudi ni
Wewe hebu subiri. Chumvi, nisikize vizuri. Listen me careful. Nisikize vizuri. Nasema hivi, listen me careful. Umeona mjumbe pale? Mjumbe kwenye mtaa wetu lazima aunge.
Wewe sikia kwamba kitu bwana, mjumbe ana hela gani bwana mjumbe mwenyewe?
Wazee, toka kule tushakubaliana. Hii kila mtu anachangia mwanangu, atuchague Adamu au Eva, wote anatakiwa achangie. Huu msiba wetu sote ujue.
Ah, wewe Chado nielewe mimi ninachokuelekeza kwa sababu
Oh, nasingua mjumbe anatakiwa. Oya mjumbe, njoo.
ah, wewe Chado, achana na mjumbe. Mjumbe hana kitu namjua.
Oya toko, oya tokosa hela tutakuelekea.
Wewe usija bora useme wewe bwana.
Mjumbe njoo mwanangu.
Ni mjumbe wa nini mambo ende? Hebu kwa upande wangu sikia ngombe kitu.
Niambieni ndugu zangu.
Ah, fresh inakuwaje mjumbe?
Sawa.
Da. Mjumbe bwana, kuna madhira kidogo yametokea hapa, vijana wako kama tupo over.
Bwana mjumbe, sisi bwana tumepata na msiba. Msiba wenyewe upo kwa bwana Mkojani pale, na mtu aliofariki ni huyu hapa huyu. Huyu bwana umeona?
Kafariki wewe.
Amefariki na msiba upo kwa bwana Mkojani, na hapa tunavyohangaika hapo unavyotuona tupo tunapita nyumba kwa nyumba, mlango kwa mlango, tukusanye tupate angalau viela 200 300 kwa ajili ya chakula na kununua maturubai, tununue mikeka, tununue masufuria, tununue viungo vya mboga, tununue nani makorokocho yote ambayo yanahusiana na maakuli na kila kitu ambacho kinahusiana na msiba.
Tunachangisha.
Kwanza mimi naomba nikupe pole ndugu yangu Mambwende.
Mjumbe, sijui unampa pole nani na kwa misingi ipi? Hebu ni explainie, nielezee. Unampa pole ni nani, ni upi huyo?
Huyu bwana mkubwa alinifuata, akaniambia bwana, ndugu yangu ameshikwa na tatizo la figo linamsumbua, akanipa na taarifa msiba mama yako. Kwa hiyo mimi kwa imani yangu nikatoa 60,000 kusaidia katika matibabu.
Mjumbe bwana, sasa hivi mjumbe, kwa akili yako na ujumbe wako, yaani unamwona anaumwa figo, hiyo figo anaumwa huyu figo ya aina gani?
Lazizi, Lazizi, Lazizi usilie, Lazizi usilie.
Wait! I said shut up.
Poa nawe nyamaza. Jikaze mzee.
Bora umwambie hivyo bro.
Poa, sikiza mjumbe. Fanya mipango.
Nyinyi inaonekana bado hamjaacha UGAIGAI, bado mnaendelea na UGAIGAI, si ndio?
We mjumbe wewe, 60,000 yako unapata, ngoja dili letu liishe hili.
We. Sasa mbona unalopoka kwa madili gani?
Ngoja labda niulize kitu kimoja. Huyu aliyefariki Mkojani ni nani yake?
Mjomba wake?
Mshangazi, mjomba wake.
Kwa mnataka kuniambia Kingwendu, si ndio?
Hapana, mjomba wake mdogo.
Yaani wewe mjomba wake anakaa Keko, alikuwa anaishi Keko. Na msiba tunafanyia pale pale nyumbani kwetu kwa jumba la Gaigai. Katolewa maiti kule Keko imeletwa pale.
Naijua hiyo. Sasa mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi kwenye msiba nitakuja hapo hapo kwa Mkojani. Na swala la mchango Kama kuna swala mchango mimi nitaitoa pale pale.
UGAIGAI. Yeah. La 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 la. La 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 la. Oh la li li la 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 la.
Medic Chapa.
Uswahilini huku kwetu ni balaa, yani kidogo shaya bananga mambo UGAIGAI fulu mubasha la la la, wala chezi mbali mvurugaji wa mambo. Uswahilini uswahilini, aya aya, uswahilini uswahilini, aya aya, mambo siyo mukide, wala siyo shikide, anechunda nigezie mapenzi.